Maisha ni safari ndefu sana yenye kila aina ya mabonde na milima, yenye kila aina ya challenges mbalimbali, yenye kila aina ya furaha na karaha ndani yake. Na kama leo upo katika hali fulani, basi hakikisha kabisa kitu cha muhimu na cha msingi zaidi ni kwamba haukati tamaa. Never give up. Hii ni kwa sababu hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa kukata tamaa. Hakuna aliyewahi kukata tamaa lakini pia akayafikia mafanikio yale ambayo yeye alikuwa anayatamani. Na naomba tu nikukumbushe vitu vitano muhimu ambavyo katika maisha unatakiwa kuvikumbuka na katika maisha unatakiwa kuviishi. Kitu cha kwanza muhimu ni kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba the past can't be changed, kwa sababu yaliyokwisha pita yameshapita. Kamwe hauwezi kuyabadilisha, kamwe hauwezi kuyatengeneza upya, na kamwe hauwezi kubadilisha yale matokeo yaliyotokea. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba unatakiwa sasa kuachana na yaliyokwisha pita na kuanza kufocus mbele na kuanza kucreate future yako mpya, kwa sababu mtengeneza future yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuja na kuja kukutengenezea future yako. Hivyo yaliyopita achana nayo, basi anza kufocus mbele. Kitu cha pili muhimu ambacho unatakiwa kukikumbuka katika safari yako ya maisha ni kwamba everyone journey is different. Hii ina maana kabisa kwamba kila mtu ana safari yake ya mafanikio, bila kujali wewe umepita njia gani, bila kujali huyu yupo katika njia ipi, lakini unachopaswa kujua sio kila kinachomfanikisha mtu fulani na wewe kitakufanikisha. Lakini kitu kizuri kabisa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba sio tu kitu kilichomshinda mtu fulani basi na wewe kitakushinda. Hivyo unatakiwa kujua kabisa kwamba kila mtu ana safari yake katika maisha na kila mtu ana kalama yake, kila mtu ana kipaji chake. Hivyo hakikisha haufati njia ya mtu mwingine, unachotakiwa basi ni kutengeneza njia yako binafsi. Hii ni kwa sababu unachoshindwa wewe mwenzako pia anaweza kukiweza, na unachoweza wewe mwenzako pia anaweza kushindwa. Kwa hiyo kaa ukijua kabisa kwamba safari yako iko tofauti na safari yangu, lakini pia safari yangu ipo tofauti na safari yako. Kitu cha tatu muhimu ambacho unatakiwa sasa kukijua katika maisha yako yote ni kwamba happiness is found within. Hii ina maana kabisa kwamba furaha ya ukweli inapatikana ndani yako. Hivyo hakikisha kabisa hakuna mtu yoyote, hakuna kitu chochote ambacho ndicho kilichoshikilia furaha yako, bali ni wewe mwenyewe ndiye uliyeshikilia furaha yako. Hivyo si mpenzi wako, si wazazi wako, sio bosi wako, sio biashara yako ambayo imeshikilia furaha yako. Furaha yako inapatikana ndani yako. Kwa hiyo mara unapokasirika ni wewe mwenyewe ndiye chanzo, mara unapofurahi ni wewe mwenyewe ndiyo chanzo. Hivyo hakikisha furaha hauitafuti nje yako, bali unaigenerate toka ndani yako. Hicho ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kitu chochote kitakachotokea hakiwezi kukufanya wewe ukasirike au uchukie, kwa sababu furaha tayari ipo ndani yako na si nje yako. Hivyo hakikisha haumkabidhi mtu furaha yako wala hauikabidhi kitu chochote furaha yako. Kitu cha nne ambacho unatakiwa sasa kukijua katika maisha yako ni kwamba overthinking will lead to sadness. Hii ina maana kabisa kwamba kufikiria sana kunaweza kukapelekea wewe kutokuwa na furaha. Hii ni kwa sababu unaweza ukafikiria ikasababisha kuleta stress, ikasababisha kuleta mshtuko ambao pengine unaweza ukasababisha kitu kibaya sana. Kwa hiyo overthinking will lead to sadness. Unapofikiria sana kunaweza kusababisha uwe either kukosa furaha, Aidha kutokuwa na amani. Hii ni kwa sababu unaweza kuwa unafikiria sana kuhusiana na kitu fulani, pengine ni unknown fear, unachokiogopa chenyewe pengine hata haukijui au kinaweza kikaja kisije kutokea kabisa. Kwa hiyo unapofikiria hakikisha unakuwa na limiting au unaweka ukomo fulani kwamba da, hii hapa sasa ni mwisho, au hii hapa sasa natakiwa nifanye decision fulani ambayo sasa inaweza kwenda kuresolve hili tatizo ambalo tayari ninalifikiria. Lakini kumbuka kabisa, maisha ni mchakato, mafanikio ni mchakato, sio overnight process. Hivyo fanya kazi kwa bidii, weka self discipline, lakini pia hakikisha unatumia kile kitu unachokipata kama mbegu ya wewe kuweza kukufikisha kwenye financial independence. Lakini kumbuka kabisa kwamba if you not teach, if you don't know learn, yani kama unajua fundisha na kama haujui basi jifunze. Ndiyo slogan yetu katika channel hii hapa. Kwa majina naitwa Abel Ntobi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, ndiyo vitu muhimu sana katika channel hii hapa. Asante kwa kunisikiliza.